Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Siku chache baada ya taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ambayo imetolewa na Ikulu ikihusisha mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, na tumeshuhudia kukiwa na ongezeko la manaibu wawili wapya wa mawaziri wakiingia. Hali kadhalika pia tumeshuhudia manaibu waziri wawili wakipanda kutoka naibu waziri hadi kwenda kuwa waziri kamili. Chama cha Mapinduzi hii leo nao wametoa taarifa yao kupitia katibu wa itikadi na uenezi wakimpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na mabadiliko hayo madogo ya baraza la mawaziri.
Mimi nimpongeze tu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kuchukua hatua haraka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kwa maana hiyo baraza lile lililokuja la mabadiliko madogo sio mbaya, ni zuri kwa sababu almost wale wote ni wajumbe wa baraza la wawakilishi na baadhi yao wamepanda tu, walikuwa manaibu mawaziri walioingia pale kwenye cabinet kwa niaba kama manaibu waziri ni ndugu yangu Salha na nadhani na Mheshimiwa Zawadi wa jimbo la pale Gando Konde nadhani kwa manaibu waziri. Kwa maana hiyo mimi nadhani ni baraza zuri kwa sababu Ali Mrembo tunamjua, Mneki alikuwa naibu waziri wa fedha, amekwenda kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu. Lakini Shabani pia alikuwa naibu waziri wa nishati na madini, ameenda kuwa waziri wa uchumi wa buluu. Lakini Soraga pia na yeye alikuwa waziri wa uwekezaji, kaenda pale utalii. Ni sekta ambazo zinauana kati ya utalii na uwekezaji, ni watoto pacha. Kwa maana hiyo tunatarajia tu ile trade iliyokuwepo pale utalii haitoshuka, itaendelea kupanda ama kuzidi kupata mafanikio kuliko tulipokuwa. Kwa maana hiyo mimi nimpongeze tu.